Basi tu nikujuze kwamba leo ni siku fulani hivi ya shangwe kwa wananchi. Wanasema leo wananchi kwao ni siku kuu kwa sababu ni siku ya mechi muhimu sana kwao. Na leo nataka nikujuze tu wale warembo ambao wanashabikia timu ya Yanga, yani kindakindaki, hawana mbambamba. Hawa ni warembo 10 ambao nakuletea wao, yani kuhusu Yanga huwaambii kitu. Na leo wapo kukiwasha pale uwanja wa Taifa na kuhamasisha wananchi wengine kuja kushiriki kwenye swala zima la mechi ya leo, mechi ya CAF Champions League. Leo ni mechi muhimu sana kwa wanayanga na leo ni mechi ya kihistoria, na kama leo Yanga wataibuka na ushindi, basi asikwambie mtu, vibe lake litakuwa noma sana. Basi huyu wa kwanza hapa unayemuona mrembo maridadi maridhawa kabisa, huyu ni Esha S Buheti. Kwa ambao hamumjui Instagram yake, hiyo ndio Instagram yake ya Esha Buheti, muende mumpe mashavu mengi kwa kumfollow hapo na kumwagia makopakopa hapo, akionyesha jinsi anavyoipenda sana Yanga. Kama unavyoona hapo ameshika scarf, naipenda Yanga daima, na hilo ni kombe, siku ambayo wananchi walichukua kombe. Na mpaka leo hii yeye Esha Buheti huwezi ukamwambia kitu chochote kuhusiana na swala zima la Yanga. Na sio yeye peke yake, mrembo mwingine anaifuata huyu dada ni mashuhuri mashuhuri kweli kweli, yani hana mbambamba, hana, yani usinitanie kabisa kuhusu Yanga. Huyu kila mtu anamfahamu, huyu ni Shilole. Yes, huyu ni official Shilole. Yeye na Yanga usimwambie kitu, nakwambia hapo wallahi Yanga raha kama netball vile. Hiyo ni siku ambayo Yanga walishinda magoli mengi, hivyo kiasi kwamba yeye Shilole hakuficha hisia zake, akaposti pale akiwa na raba zake za njano, jeans kali na jezi ya Yanga. Basi umjue tu kwamba official Shilole leo pia atakuwepo kwenye kuhamasisha hii swala zima la wananchi. Na mrembo mwingine mdogo mdogo lakini amazing ambaye anafuata, huyu ni Jennifer ama Jennifer Kanumba, ila anatumia jina la Hanifa, ndio jina lake halisi kabisa alilopewa na wazazi wake huko Instagram. Hivyo mumfollow na yeye. Huyu ni mrembo wa Yanga kama hapo unaona anavyokuambia, anakuambia in every situation, yani anaipenda Yanga, ifungwe isifungwe, yani yeye ni Yanga daima dumu. Basi mpeni mashavu yake ya kutosha bibie Hanifa. Yes, huyu yeye anaipenda Yanga kindaki ndaki, asikwambie mtu. Kama unavyomuona hapo ametabasamu kabisa, maridhawa kabisa, akikuonyesha kwamba yeye ni Yanga kindakindaki. Na mrembo mwingine ambaye anafuatia huyu ni one piece in town, yani hakuna mrembo kama yeye. Bandika bandua, mrembo ni mmoja tu hapa Dar es Salaam mjini. Yes, nikisema jini nafikiri mshalifahamu jini hili ni jini gani. Huyu ni Irene Uwoya. Yes, dada ambaye yeye hataki ujinga kabisa, hana mbambamba kwenye kuishabikia Yanga jamani. One piece in town ni yeye tu, hakuna mwingine jamani. Ukiona mwingine huko ujue huyo ni photocopy, ila one piece in town ni yeye tu, hakuna mwingine. Na warembo wengine ambao nimewaweka kwa pamoja, hawa ni wapenzi wa Yanga kindakindaki. Hapo unavyomuona huyo ni Esha Buheti, huyo hapo ni Sakina Lioka, huyo hapo ni Sauda Mwilima na huyo mwingine ni Halima Yahaya. Hao kama unavyowaona ni wananchi kindakindaki, hawakosi mechi. Yani mechi Yanga ikicheza wao wapo na wanaisapoti Yanga kikweli kweli, hasa kwenye mitandao yao ya kijamii. Kama unavyoona hapo Halima Yahaya ameposti, kesho jamani wana Yanga msikae nyumbani. Yani anamaanisha mechi ya leo jamani watu huko msikae nyumbani. Na mrembo mwingine ambaye anaipenda Yanga kindakindaki ni Sauda Mwilima. Kama nimekuonesha hapo, Sauda Mwilima yuko na Halima Yahaya, au wengine ni wakaka siwataji kwa sababu hapa leo tumesema tuna deal na warembo. Sauda anasema timu yako ikiwa inaleta matokeo mazuri uwanjani basi muda wote mnatabasamu tu. Yanga unajua kutufurahisha mashabiki wetu. Umeona sasa hapo anasifia Yanga. Yaani Sauda Mwilima umwambie kitu kwa Yanga, yeye ni Yanga kindakindaki, hataki ujinga kabisa. Yaani Sauda Mwilima yeye huwezi ukamwambia kitu chochote kuhusiana na swala zima la Yanga. Yeye atakufa na Yanga, na ndio maana kwenye mitandao yake ya kijamii ukiingia utaona kila mechi ya Yanga ikishinda lazima aposti, na Halima Yahaya pia hivyo hivyo. Yaani mechi ya Yanga ikicheza kama leo anahamasisha watu mnunue ticket, na VIP B tayari nayo ishakuwa sold out. Mwanzo ilikuwa VIP A imeisha, VIP B imeisha, na sasa hivi VIP C na yenyewe inakaribia kuisha. Hivyo muendelee kusapoti manunuzi mazima ya tiketi ili leo kila mtu aende pale uwanjani akiwa amejiamini. Huyu mwingine ambaye ni mshangiliaji na shabiki kindakindaki wa Yanga anaitwa Riyama Ali. Hakuna mtu ambaye amjui Damwani. Damwani ni mtu hatari sana. Riyama kwa movie ni mashallah kabisa. Sasa hichi ni kipaji cha movie lakini pia kinashangilia Yanga. Yaani huyu ni mrembo wa Yanga kindakindaki. Kama hapo unaona ameposti sisi ndio Yanga. 5-0 na yale yaliyotangulia yanakuwa mangapi ya vile yanakuwa 9. Hii ni siku ambayo Yanga ilipiga ile ya nini kwenye mzunguko wa kwanza wa CAF, ilipiga ile timu gani sijui ile ikaipiga magoli 9. Kwa hiyo huyo hapo ni Yanga kindakindaki. Na mtu mwingine ambaye ni Yanga kindakindaki ambaye huyu ni lazima tu awe Yanga, atake asitake yeye lazima awe Yanga kwa sababu mumewe ni mtu wa Yanga. Huyu ni mke wa Bugatti, mke wa Bugatti mpya kabisa anaitwa Rushaina. Basi Rushaina na yeye huyu ni Yanga kindakindaki, atake asitake yeye kashaalikwa kwenye timu ya wananchi kilazima, yani yeye ni Simba, lakini sasa hivi mimi nishamweka hapa, yeye ashakuwa mrembo wa Yanga kama ambavyo yeye mwenyewe Bugatti alisema. Na kwa wengine ambao sijawasema jamani, ni hawa wote hapa unaokuletea sasa hivi, hawa ni warembo wa Yanga. Unamwona Shilole, unamwona Malika Designer. Yes, Malika Designer ni mrembo wa Yanga. Huyu yeye ni mtu ana design mambo fulani hivi ya fashion. Yes. Hivyo basi kama hujanifollow, embu tafadhali naomba unifollow hapo, subscribe kabisa. Na ubonyeze alama ya kengele. Mimi niko hapa kukuletea mambo mazuri mazuri kama unavyoniona.